Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allah Allah, HAKITOSIMAMA QIYAMA, haitofika siku ya mwisho wa ulimwengu mpaka katika ardhi litakuwa halitamkwi neno Allah. Na katika riwaya nyingine, la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi la ilaha illa Allah, HAKITOSIMAMA QIYAMA, haitofika siku ya mwisho wa dunia mpaka katika ardhi neno la ilaha illa Allah, neno Allah litakuwa halitamkwi. Ndugu zangu katika imani, hii ni hali mbaya sana. Hii ni kuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawachukua waja wake waliokuwa wema mmoja baada ya nyingine, kwani hakika kiyama ni kitu kimoja kinachotisha sana. Leo hii sisi tunapoona Japani kumefanya tetemeko, mahali fulani kumefanya mafuriko, tunaogopa, tunapata shughuli. Tufikirie siku ya kiyama ni siku ambayo dunia yote itaharikishwa, kila kitu kitadidimizwa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake na waja wake wanayemwamini na wanaomfuata na wanaoacha makatazo yake, Allah atawaondoa mmoja baada ya wengine mpaka atafika mahali katika hii dunia kutakuwa hakuna watu wa kuswali, hakuna watu wa kumwamini Allah, hakuna, watabaki watu wabaya watupu. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokileta kiyama, atakapoleta mtikisiko ule, atakapoleta balaa lile. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema na atuepushe kukutana na jambo ambalo nafsi zetu halitoliweza kuliona. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.